Faiza Ally baada ya kulia kuhusiana na Sugu kuoa na kusema kwamba bado anampenda sana Sugu na ndoa ile ilimuumiza sana. Yametokea mambo mengi hapa katikati, lakini leo ameweza kuposti picha ambayo inamuonesha akiwa na mwanaume, alafu jamaa kama akamkumbatia hivi na hajataka kabisa kumuonesha sura. Sasa kwanza kabla ya kuweka hiyo picha, alianza na picha ya kwanza ambayo aliposti, alafu kama anawachora hivi watu wa Instagram, alafu wakaandika siku nikiolewa sijui vijuso vyenu mtaviweka wapi, alafu akaweka hii moja ya kucheka. Akaja akaongeza picha nyingine ambayo amevaa nguo zile zile na hapa ni mazingira fulani hivi ya beach, alafu hajaandika caption na hapa amekumbatiwa na huyu jamaa ambaye sura yake haionekani. Sasa ukipita kwenye comments hapa watu wengi wanamwambia haya mambo ndio itakuwa afanye mapema, sio kulialia kama vile unajua kama Baba Sasha kaoa basi itakuwa naye atafute mwanaume aingie naye kwenye mahusiano, maisha yaendelee.
Yeah, kabisa kabisa. Na mashabiki wengi baada ya kuona hiyo picha pengine unahisi ni mpenzi wake mpya au ni mahusiano mapya kati ya Faiza na huyu mshikaji, lakini inawezekana ni kweli ni mshikaji wake mpya au mpenzi wake mpya, lakini pia kwa asilimia kubwa inawezekana si mpenzi wake, either ni rafiki yake au ni mtu tu ambaye wanajuana, kwa sababu unajua kumkumbatia mtu bwana si kwamba ni mpenzi, unajua zile. So inawezekana ni kweli ni mpenzi wake au ni rafiki yake, lakini tunaangalia muda ambao alilia mpaka leo ni muda mfupi sana. It means kwamba bado moyoni mwake labda anamfikiria mheshimiwa au vipi. Unajua mara nyingi kama umeumia kwa mapenzi inakuchukua muda sana kuanza mapenzi mapya, either uforce ili kupunguza stress, kujigeia labda amani moyoni, lakini siamini sana kama itakuwa labda ni jamaa mpya, ila inawezekana pia, kwa sababu wengine wanaweza analia leo, kesho anakuwa na mtu mwingine. So kama ikiwa ni mpenzi mpya ni vizuri pia, kwa sababu sasa hivi yupo single, labda ameona ni wakati sahihi wa kuwa na mtu mwingine, jamaa huyu mshikaji fulani hivi, alafu rangi zinafanana, rangi zao wote weupe weupe hivi.
Sema kwa mwanaume ambaye anaingia kwenye mahusiano sasa hivi na Faiza Ally ana changamoto moja, kwa sababu Faiza unajua alichokiongea inaonyesha kabisa moja kwa moja hawezi kuja kumsahau Sugu katika maisha yake. Yaani hata ikitokea siku Sugu amempigia simu moja, bwana Faiza anakuhitaji, basi hawezi kuchomoka. Sasa ndo mbaya zaidi kama yupo kwenye mahusiano, hiyo ndio itakuwa changamoto kwa mwanaume. So wengi waliopita kwenye hii post wanaamini huyu ni mpenzi wake na wengine wanamkejeli, na kwaje tena wiki moja tu umelia, sasa hivi tena ushaingia kwa mwanaume mwingine. Umeona? Sasa ngoja nikusomee kwa mfano baadhi ya comments. Comments nyingi by the way. Anasema hivi, dada, ile siku uliokuwa ukilia sana baba Ali alikuwa wapi jamani? Umeona tu. Huyu mwingine anasema juzi tu umelia sana, leo burudani. Sasa hayo mambo ndio ilitakiwa ufanye ile siku. Umeona? Haya, huyu mwingine akasema, ah, mbona mnapendezana sana? Sasa huyo kwa nyuma tu anaonyesha mmeendana. Baba Ali huyu haki, mmeona miguu ya Ali kabisa hiyo. Nice. Tayari umeshamsahau mheshimiwa Sugu kweli? Haiwezekani. Hapo umemkumbatia huyo jamaa ila akili yote iko kwa Baba Sasha. Sasa Baba Sasha huyu ni Sugu, au sio? So watu wengi wanaamini kwamba ni mpenzi wake, ingawa mwenyewe hajaweza kuandika, hajaweka caption yote kueleza kama ni nani huyo ambaye amekumbatiana naye. Na hapo wako beach walienda tukula good time, unajua eh? Na post ya kwanza aliandika kwamba kama nilivyoisoma, anasema kwamba siku nikiolewa sijui mtaweka wapi vijuso vyenu. Yaani vijisura vyenu nyinyi watu ambao mmekuwa mnamkejeli sijui mtaweka wapi, au sio? Unaona mtazamo gani? Unadhani pengine huyu ni mpenzi wa Faiza Ally ama ni nini anataka kutuchezea tu akili huko, na ndio maana ameamua kuiposti picha bila kuandika caption? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.